Tunashuhudia kabisa kwamba uvunjifu wa amani, kuna sababu nyingi zinapelekea kuvunjika kwa amani, si ndio? Ikiwemo na kupotea kwa haki au kufanyia ukatili aidha mama, mtoto au mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo tunaamini popote penye ukatili wa kijinsia, hapo sehemu hakuna amani. That's why tukaamua tu update ROTOSO kupitia mradi wa kujenga amani program uliofadhiliwa na European Union na unatekelezwa na CEFA kwa Tanzania, Msumbiji na Kenya. Lakini kwa Mtwara tunatekeleza mashirika matatu, kuna ROTOSO na mashirika mengine ambayo yako Mtwara. Kwa hiyo tumeona ni vizuri hizi kamati kwa vile tayari zipo, zimeshaundwa na ofisi ya ustawi, tukaona ni vizuri kukumbushana. Actually hakuna mpya, lakini tunaenda tu kwa update kuona namna gani tunaweza tukashughulikia haya masuala ya ukatili wa kijinsia, kumaliza hii GBV ili tuweze kuwa na jamii yenye usawa na amani endelevu.
Mafunzo ni mazuri kwa sababu nitakuwa na kuelimisha jamii kusoma mambo ya unyanyasaji na utekaji wa jinsia wazee na watoto. Sisi nisaidia kwa sababu watu wengi wanakuwa hawaji polisi kwa sababu tayari jamii imeenda kuelimisha na au kama mafunzo na kuelewa. Yangu kwa jamii, naomba jamii wawe karibu na watoto wao ili watu wasione na malengo mazuri kufanya vitendo vibaya.
Kwa nafasi yangu niliyokuwa nayo kwa sasa hivi au katika kikao ambacho niliitwa, kwanza ni kuwahamasisha au kuelezea ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kadhalika waweze kujihusisha na makundi yaliyokuwa mazuri, lakini vile vile awe na hofu na Mola wake. Hii hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuipata maskani au kwenye kijiwe cha kahawa au sehemu yote nyingine, isipokuwa ajiazimishe kuhudhuria katika nyumba za ibada. Kama ni Muislamu basi aingie msikitini, kama ni dini nyingine ya Kikristo basi aweze kwenda kanisani, na atakapokuwa na hofu hatoweza kuchochea ugomvi wala kuharibu amani au kuchochea kitu chochote kibaya kile pale, kwa sababu inakuwa ana hofu ya Mola wake ndani ya moyo wake.
Hapo hapo. Okay, nashukuru shirika la ROTOSO pamoja na CEFA kwa kutuletea mafunzo ya MTAKUWA pamoja na ukatili wa wanawake na watoto. Mafunzo haya yamekuwa ni chachu kwenye jamii yetu, hususan kwa sisi maafisa maendeleo ambao tunashirikiana na mashirika haya ya ROTOSO pamoja na CEFA kwenye kutokomeza ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili wa watoto. Vitendo ni vipo, ni vingi sana, lakini watu wanakuwa wanavifumbia macho. Ninaiasa jamii isifumbie macho hivi vitendo, kwa sababu ni madhara. Leo inawezekana kafanyiwa mtoto wa jirani, kesho ukafanyiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo jamii tusifumbie macho hivi vitendo ambavyo vipo na tutoe ushirikiano kupitia viongozi wa serikali za mitaa. Kama unaona unasikia au umeona, njoo ofisi za serikali ya mitaa, nenda hata kwa mwenyekiti wa kitongoji, nenda kwa mwenyekiti wa kijiji, nenda katoe taarifa.
Binafsi ni washukuru ROTOSO na shirika la ROTOSO ambalo liko Tandahimba hapa akishirikiana na watu wa CEFA kutoka Italy kwa kuendesha mafunzo haya ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Mimi kama kijana nimejifunza changamoto ya ukatili uliopo kwenye jamii yetu, hasa kwa wanawake na wanawake wanavyoathiriwa na huo ukatili. Kwa hiyo ROTOSO kupitia hili shirika la kimataifa la CEFA wametoa elimu nzuri sana. Kwa hiyo kama kijana nitakuwa balozi mzuri kwenye jamii kwenda kutoa elimu juu ya changamoto za ukatili, aina za ukatili, ili jamii watambue na namna ya kupunguza huo ukatili na ikiwezekana kumaliza kabisa hiyo changamoto.